Majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambapo ni waratibu wa hii wiki ya ubunifu, na kama tulivyoona au tunavyosema kwamba hii hapa ni sehemu ya wiki yenyewe inayofanyika wiki ijayo kule Dodoma, na tumeangalia kwamba Dar es Salaam ni mojawapo ya mikoa mingine 15 ambayo tunafanya hii wiki ya ubunifu, na matukio makubwa ni mijadala, midahalo, lakini pia maonyesho. Ukiangalia Wizara ya Elimu na Teknolojia imeamua tuwe na wiki ya ubunifu kama vile ilivyo wiki ya maji, wiki ya afya, malaria. Kikubwa ni kwamba ubunifu ambao tunauongelea iweze kuwa ni agenda ya kudumu, lakini kikubwa ambacho tunajivunia hapa ni ile kupata mrejesho toka kwa wadau mbalimbali wa ubunifu kusudi tuwe na ubunifu wenye tija. Ndio maana hata kuna kauli mbiu wanasema ni ubunifu kwa maendeleo. Na ukiangalia kwenye mijadala pia tunapata mrejesho kwamba kipi tufanye, tuboreshe wapi, kwa sababu serikali jukumu lake kubwa la kwanza ni kuweka mazingira wezeshi, sera, miongozo, miundombinu. Hiyo ndio jukumu la kwanza kubwa la serikali. Kwa hiyo hata hii wiki ya ubunifu ni jukwaa ambalo ni kama sehemu mojawapo ya miundombinu kuwasaidia wabunifu kuja kuonyesha bunifu zao, lakini pia kuja kusikiliza, kutoa maoni yao kwenye midahalo ambayo serikali inapokea na kuboresha ile mazingira. Sasa ndio maana tunasema tunajivunia nini? Cha kwanza ni ile consistency, kwa sababu wiki ya ubunifu tukisema hii ni ya 8, lakini kwa maana ile ya kusema kwamba iwe swala la kitaifa, hii ni ya kwanza. Kwa maana mwaka jana tulipokuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi, ndio alitoa maelekezo kwa maana ya kwamba sasa wiki ya ubunifu ifanyike wilaya zote, mikoa yote. Ndio maana mwaka huu tukasema tuanze na mikoa 15. Kingine cha kujivunia ni kwamba mikoa 15 hiyo tuliyofanya, sehemu kubwa hizi side event zimebebwa au zimeshikiliwa na of course hizi kumbi za bunifu ambazo zinatoka serikalini na pia sekta binafsi. Kwa hiyo tunajivunia kwa maana ya kwamba vijana wanaoendesha hizi kumbi za bunifu wamekuwa sehemu ya kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaendesha kwenye sehemu kubwa. Tunategemea mwakani tutafanya nchi nzima yote. Sasa wiki ijayo kuna nini? Ile MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia, ni sehemu ya wiki ya ubunifu. Kwa hiyo wiki nzima ni wiki ya ubunifu. Kama tunataka iwe nchi nzima. Lakini Dodoma tunakwenda kwenye darasa MAKISATU, ambapo kule kulikuwa na mchakato ambapo tulifungua dirisha mwaka jana mwezi wa 9 hivi. Wabunifu mbalimbali wakaanza kuomba, wakachujwa. Kwa hiyo wiki ijayo wale wabunifu 10 kwenye kila eneo watashindanishwa, lakini kwa ujumla watatambuliwa na mwishoni wataitwa COSTECH kwa ajili ya kuona uwezekano wa kuendeleza.
Ni furaha kuwa mbele yenu mchana huu, hususan leo tukiwa hapa katika ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere. Sisi kama Vodacom, hii ni mara ya 4 mfululizo tukiwa tunadhamini kama mdhamini mkuu wa wiki ya ubunifu. Kama mnavyoona, wiki hii inakwenda na kauli mbiu nzuri kabisa ikisema nini? Ubunifu kwa maendeleo endelevu. Yani innovation for sustainable development. Sasa kwa nini basi Vodacom anakuwa mbele kwenye mambo kama haya? Ni ukweli usiofichika kwamba sisi bwana, DNA yetu ipo katika ubunifu. Hii inatokana na ubunifu kwenye huduma zetu, ubunifu kwenye matukio mbalimbali yanayoendana na tabia yetu na kauli mbiu yetu kama kampuni. Nadhani mnaikumbuka vizuri kabisa kauli mbiu yetu kwamba hatutaacha mtu nyuma na tutaendelea kuiongoza Tanzania kwenye ulimwengu wa kidijitali na kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa kila Mtanzania na yataleta matokeo chanya ya kibinafsi, nikimaanisha kwa Mtanzania mmoja mmoja na kwa taifa kwa jumla. Kwa hiyo tumefarijika sana na tumefurahi sana, na kama mlivyoona tumetoka kwenye session ambayo ilikuwa inaongelea mageuzi katika ubunifu, tulikotoka, Tulipo na tunapokwenda. Na kwetu sisi hiyo ni kitu ambayo tunaifanya kila siku, kwa sababu always, yeah, sisi mara kwa mara tunakuwa mbele kuwaletea huduma zilizoboreshwa zaidi na zilizobuniwa zaidi, kama ambavyo mnajua kwenye huduma za kifedha, kwenye huduma za kupiga na kupokea simu, kwenye huduma za michezo na kadhalika. Muda wote tumekuwa mbele kuwaletea huduma ambazo zimebuniwa vizuri kabisa kwa kukidhi malengo na matakwa ya mtumiaji wa Kitanzania.
Naitwa Jones Mrusha, ni mwanzilishi wa kituo cha ubunifu kinaitwa Hub 255, Innovation Hub 255. Innovation Week Tanzania walikuwa wameomba kusikia kidogo kuhusu kule tumetoka kwenye sekta ya ubunifu mpaka tulipo sasa hivi na tunatarajia nini kwenda mbele. So nimekuwa nikifanya kazi kwenye sekta ya ubunifu kama mbunifu na kama mtu ambaye ninasimamia na ku promote ubunifu kwa zaidi ya miaka 17 sasa. Niliona ni furaha kuweza kushare experience kidogo. So kwa wale ambao mlikuwa mko ndani na I guess kwa watazamaji ambao wako nyumbani, tumeongea kuhusu kule ambako tumetoka. Ubunifu upo toka siku za kwanza nchi inapata uhuru, lakini kwa context ya ambacho kinazungumziwa hapa, ulikuwa unazungumziwa sana ubunifu ambao kwa namna moja ama nyingine unahusisha teknolojia, na teknolojia sio tu mambo tu ya electronic, hata teknolojia nyingine za kutunza chakula, kufanya nini, hizo ni teknolojia, kulima jembe la namna gani ni teknolojia. Sasa tuliamua tusirudi nyuma sana, tuanze kuangalia kutoka mwaka 2005, na toka kipindi hicho kulikuwa na mwitiko mkubwa sana kutoka serikalini na wadau mbalimbali. Kama mlivyoona ndani, tulishare picture ya ubunifu wa Kitanzania mwaka 2005 wakikutana na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, si mmoja, zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mwitikio ulikuwepo, na katikati pia tulionyesha kule ambako tulitoka kwa juhudi za wajenzi wa kwanza walioweza kufanya maonyesho, mikutano midogo midogo kabla hawajaanza kujenga jamii kwa maana ya community na nafasi spaces ambazo tunaweza kukutana kama hivi. Na baada ya hapo tuliongea kuhusu ngazi ya tatu ambayo ilijumuisha watu ambao wanawekeza. So tukaongea kuhusu program ya mradi wa kwanza Tanz ICT, ICT Tanzania kati ya serikali ya Finland na Tanzania. Tukaongea kuhusu kituo chetu ambacho sisi tulikianzisha pia Buni, mimi na wenzangu. Tukaongea kuhusu DTBI ambayo iko chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia, lakini pia tukaongea kuhusu HDIF, Human Development Innovation Fund, ambayo ndio imeleta Innovation Week na imeikuza kabla ya kuikabidhi kwenda UNDP. Lakini kwenda mbele tumeongea kuhusu vile ambavyo makampuni changa, startups yameweza kufanya kazi na makampuni makubwa blue chips. So mifano ya kampuni kama Airtel ambayo nilikuwa na mradi nao hapo kabla, mfano wa kampuni kama Tigo, mfano wa kampuni kama Vodacom, na mingine mingi, na vile ambavyo wanafanya kazi na makampuni wachanga na wabunifu wanaoanza. La mwisho tulionyesha vile ambavyo makampuni machanga startups wameweza kufanikiwa kwa ngazi ya tano, kwa maana ya kwamba wanafanya biashara Tanzania au wanakuwa na kufanya biashara zaidi ya Tanzania.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.